Uchaguzi mkuu unapoendelea kuwadia na joto la kisiasa kupanda humu nchini, viongozi wa kidini huko kaunti ya Kilifi wanawataka wanasiasa wa haiba zote kuzingatia amani wakati huu tunapoelekea kwenye uchaguzi.
Ni katika kaunti ya Kilifi hapa, na kama ulivyoona hapa basi ni kwamba ni kongamano maalum la kuwaleta pamoja viongozi wa kisiasa sambamba na wale wa kidini ili kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanywa huru na haki na kudumisha amani katika kaunti hii na Kenya nzima kwa jumla.
Tumekutana pia na viongozi wa misikiti ili kuweza kutathmini hali ilivyo ya kisiasa katika kaunti yetu. Hasa tumeweza kuwaleta pamoja vijana ambao mara nyingi hutumiwa kuleta vurugu, kuleta uhasama katika wakati kama huu. Na kongamano hili ama mkutano huu tumeweza kukusanyika ili kwamba tuweze kuwaambia viongozi wetu kwamba tunahitaji amani katika kaunti yetu na katika taifa letu wakati huu wa uchaguzi, wakati wa kampeni, kwamba wataweza kufanya kampeni zao kwa amani.
Katika hii peace charter ni kuwa enforce wao ama kuwaweka wao katika sehemu ambayo itakuwa imewalazimu na wamejicommit kama viongozi kwamba watakuwa na uchaguzi utakaokuwa peaceful, wa haki na utakaokuwa na nidhamu. Haijalishi wewe unatoka wapi, lakini uchaguzi, campaigns ziwe za nidhamu.
Kulingana na wadau ambao wameshiriki kongamano hili, wanasisitiza haja kwamba amani idumishwe na kila mwanasiasa hapa nchini ili kuhakikisha kwamba nchi inaendelea mbele bila changamoto zozote.
Ujumbe tulionao ni kwamba tunaomba na sio ati tena kuomba. It is supposed to be that way. We are no longer going to request. It is something that has to be done. Watu wanafaa kufanya campaigns kwa amani, wanafaa kuheshimu maoni ya wale walio katika ngazi za kisiasa katika mirengo tofauti.
Tumeweza kuzungumza hasa juu ya usalama wakati wa kura, juu ya uwazi pia wakati wa kura na upendano kati ya exercise yote mwanzo na baada ya hata election. Kwa jumla tumeweza kufikiana na ikafika kiwango ya kuweza pia kusign agreements za maelewano kwamba tutazidi kudumisha amani wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti.